Uamini. Ni kuchukua mswaki mpaka kwenye ulimi, sugua kabisa mpaka kwenye fizi. Wale wadudu wa HIV wakaingia. Tayari mama akapata maambukizi. Hakakutoka, kakakaa. Baada ya siku chache mama homa zikaanza. Mara vikohozi, mara sijui kifua, sijui mara sijui nini, sijui mara sijui nini. Mume wake akamwambia mama, twende tukapime tuone shida ni nini. Wakaenda kupima. Walipoenda kupima wakakuta baba ni mzima, mwanamke ni mgonjwa. Alitoka kule mama analia, amefadhaika. Mume wake akamwambia, umepata wapi? Umetoka nje ya ndoa? Hapana, sijatoka nje ya ndoa. Umepata wapi? Wakarudi mama analia. Kabinti kanauliza, mama, ehe, ni nini? Kwa nini unalia? Akakaambia, unajua walikuwa wameenda kupimwa, wamekuta baba ni mzima, lakini yeye mwenyewe ni mgonjwa. Yule baba kwa hekima akamwambia, sasa mama, ili nibaki mzima nilee watoto, yani tangu sasa chumba chako ni hiki na cha kwangu ni hiki hapa, ili wasife wote, mmoja baki alee nani? Mama akasema sawa. Ndio ndoa imevunjika hivyo, wako pamoja sio kwa umoja. Kale kabinti kakasema, kakawaambia mtu na mme, kaeni hapo niwaambie, we mwanamke wewe umeninyanyasa. Yani kanamwambia alivyo kanyanyasa, alivyo kanyanyapaa, kakamwambia anafikiri kwamba kalipenda kupata ugonjwa kama huo. Ndio kakamwambia sikiliza, kalivyofanya, kakachukua mswaki, kakasukutua, kakamweleza, mimi naondoka. Niambie utafanya nini? Hata ukikasirika, hata ukifanyaje, tabia zake zikamletea shida. Wanawake tubadilike tabia. Unajua mwanamke amepewa uwezo wa kuishi na mwanaume wa aina yeyote duniani. Uwezo huo tunao.
Amina.
Lakini pale tunapokuwa na sifa, halo, Tunapokuwa na sifa, muombe Mungu akusaidie ujue namna ya kuishi naye.
Amen.
Yawezekana akawa ni maskini, yawezekana akawa ni tajiri, yawezekana akawa ana ugonjwa, yawezekana akawa hali yoyote ile, lakini Mungu akupe hekima, usiwe chanzo cha migogoro katika familia.
Amina.
Amina 2 3. Amina 2 3. Usiwe chanzo cha migogoro. Kuna wengine hapa, mwanaume akiwa na pesa rafiki, pesa ikiisha, kama mke wa Ayubu. Mke wa Ayubu anamtamkia maneno mume wake mpaka akosane na Mungu. Kisa ni nini? Pesa imeisha. Ayubu anajikuna majivu, anamwambia umkufuru tu Mungu ufe. Wanawake, omba kinywa cha kufariji.
Amen.
Omba kinywa cha kutia moyo.
Amen.
Omba kinywa cha kujenga.
Amen.
Omba kinywa cha kumtia moyo huyo baba, cha kumjenga. Acheni majibu mabaya katika mzunguko wa maisha.
Amina.
Maana kuna watu wana majibu mabaya, akikujibu moja unatafuta hata la kumrudishia unakoswa. Kama ni mwanaume mpagani sana sana anarudisha kofi, maana hakuna cha kurudisha. Majibu mabaya. Jamani, na mimi nakuombea ndoa yako ipone.
Amen.
Tunaomba ndoa zetu zipone.
Amen.
Na ili zipone turudi kujaa matendo mema.
Amen.
Tuziangalie hizi sifa. Uende ukasome kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 31. Inazungumza sifa za mwanamke.
Amen.
Mwanamke amejaa nguvu, amejaa hofu ya Mungu. Tena ni mwaminifu. Hafanyi mambo kwa siri. Hata akipewa pesa unajua wanawake mnaleta makwazo saa nyingine. Umeambiwa tunza hii hela, ulipoona lile kitenge la 200,000 ukaenda kununua, unakuja kuomba ile hela, mama leta tukafanyie kazi. Ah, baba samahani, nilinunuaga kitenge. Wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyo mke mwema ni mnyenyekevu.
Mwenendo wake unavutia watu, maisha yake ni ushuhuda, anasomeka vizuri kwa watu wanaomuona, anakubalika kama Abigaili. Daudi alimuona mara ya kwanza, lakini Daudi anasema enenda kwa amani, nimekukubali na nimeukubali uso wako. Tafuta kukubalika. Na unakubalikaje? Matendo mema. Badilika. Sio mwagizaji tu. Yaani yeye huyu mwanamke utakuta yeye amekaa tu. Maroho ya uvivu achana nayo, mpendwa, achana nayo. Suri hapa utakuwa pamoja na huyu siku zote za ndio itakuwa hivi na ndio. Ina maana ulikubali na tabia zake. Ulimkubali alivyo. Na kama ulimkubali alivyo, mhudumie kama alivyo. Asikie kukuoa wewe amepata raha duniani. Asione kuwa ni mwiba. Leo inaweza kukuta kama wanawake waliookoka wanazidiwa mpaka na makahaba. Kahaba anajua kubembeleza mwanaume, lakini aliyeokoka nimbembeleze kwani ni mtoto mdogo. Akichelewa kurudi kazini, midomo mbele. Hata huduma zimekwisha. Ukisalimia Bwana asifiwe, amina, hamna. Huyo umeenda. Swala la ndoa sio swala la siku moja, ni swala linahitaji uvumilivu. Ni swala linahitaji kusameheana. Ni swala linahitaji kuchukuliana. Uvumilivu, kusameheana, kuchukuliana, linahitaji mawasiliano. Hamuna. Hamuna. Linahitaji kuvumilia kwa sababu sio swala la siku moja. Kaa kwa unyenyekevu, fanya huduma zako. Halo. Unajua wewe pale nyumbani wewe ni malikia. Usikae kihasara hasara. Kuna watu ukikuta nyumbani kwake, yani amekaa kichafu kichafu, yani amekaa tu vya ajabu ajabu, yani yeye yani amekaa. Baba akija na watu hata kumuonyesha kwamba huyu ndio mke wangu anaona aibu. Baba, mama yuko wapi mzee? Alikuwepo tu hapa hapa. Alikuwepo, kumbe wewe uko pale. Lazima ukae kama mke mwema. Ukae ukiwa na sifa za kibibilia. Komesha ugomvi kwenye familia hiyo. Nasema komesha ugomvi. Acha ugomvi na mawifi, acha ugomvi na mama mkwe, acha ugomvi na mashemeji, acha ugomvi, usianzishe zari, sio kazi iliyokupeleka. Umeenda pale mama, mwanamke, fanyika baraka, zama kwa Yesu, utafute uso wa Bwana, ubadilishe hali ya hewa katika ulimwengu wa roho, mambo yatakaa vizuri. Yaani unaenda pale kumbe umeenda na matabia ya kwenu ya uchoyo. Wapo watu wa nyumbani mwake chakula. Wewe kutoa chakula chako unaona kazi. Unaona kazi. Ni kununa. Makahaba wananuna. Makahaba wananuna. Wanabembeleza. Unanisikia? Wanabembeleza. Nilienda Tanga, wakaniambia makahaba. Sio kwamba nafundisha uwe kahaba, nasemea yale matendo mema wanayofanya. Kwani matendo mema si ni matendo mema? Hayana cha mtu aliyeokoka au hajaokoka. Matendo mema yanalipa. Mimi nikuombe uboreshe ndoa yako. Uache ukorofi ukorofi na tabia zako mbaya mbaya. Unalala mpaka saa 3 mwanamke. Ni kuagiza tu, fagieni nyumba. Hivi hamjapika chai? Nilipataka binti wa kazi hapa nyumbani, alikuwa kiboko. Nilikuwa kwenye ruti tu za huduma. Kurudi nikakuta baba amempata sijui kutoka wapi. Yule binti Akiamka akipika chai, hakuna kuwapa watu chai. Atapika na wako kwenye chupa mpaka saa 6. Sasa kama wewe ndio unalala mpaka saa 6, si unakuja kuamka? Yaani mpaka wakati mwingine kama nimetoka safari na natoka kumekucha, ameshapika chai, binti. Mama, chai nimeshapika. Wamekunywa watu chai, hawajanywa. Iko wapi? Nimetunza ndani. Sasa kama umepika chai halafu hujawapa, unapika chai ya nini? Watu wanywe chai saa 6, saa 7. Inabidi niamke. Tena saa nyingine anafanya ambavyo mimi sitaki. Wanawake siku, unajua namna ipendayo mume wako. Wewe tafuta namna ipendayo umfanyie. Kumbe unasikiliza eh? Simama, muda umeisha. Jamani, muda umeisha saa 11:30 kwa mujibu wa saa yangu, labda kama ina shida. Jamani, si nimesema msimame, hamtaki kusimama? Neno litaendelea. Sikiliza, kwa kifupi mimi nikawa naamka nafanya. Naamka mwenyewe ninafanya, nawapa watu chakula, nawatengea chakula, namtengea baba chakula, unahudumia. Mwanamke, toa huduma. Jamani, tufanye kazi. Kwani si ni kweli? Kuna watu hawajui kupika keki. Kuna watu hawajui kupika mayai. Kwani mayai yanapikwa kwa muda gani? Naomba mkono. Mayai yanapikwa muda gani? Naomba mkono. Jamani, naomba mkono. Mayai yanapikwa kwa muda gani? Si nimesema unyoshe mkono. Mimi nimekwambia ujibu hivyo. Dakika 5. Unatudanganya. Na wewe kijana, Dakika 15. Mwingine? Watu hawaambizani hapa. Mayai yanapikwa dakika 5 lakini haujachanganua. Ukibandika maji ya baridi, ukaweka maji ya baridi ukabandika jikoni, halafu ukachukua dakika 5, yai litakuwa limeiva? Halijaiva. Utawapa watu kitu kibichi. Kawaida chemsha maji yachemke kama ya kupika ya kusonga ugali. Yaani yatokote kabisa, si ndio jamani? Yakisha kuchemka, chukua yai lako lile dumbukiza. Halafu hesabu dakika 5 utoe lile yai limeiva. Lakini ukiambia dakika 5, mwingine anaanza kubandika. Si hata Biblia inasema katika Tito, wanawake wazee wawafundishe wanawake vijana. Wawatie akili wanawake vijana, wajue kuwapenda waume zao na kuwatunza. Mpende huyo baba, usimdharau. Wewe unaweza kumnyanyasa, kumbe akitoka barabarani kuna watu wanammezea mate. Na kama hajaokoka akikamatwa kule, kuja kumpata jasho limekutoka. Pole, unataka ule nini? Kwani ukimuuliza mume wako mara moja moja, leo unataka ule nini? Ni dhambi kubwa. Leo ningepata kitu fulani. Kwanza kumbuka yeye ndio anayetoa matumizi, si ndio? Leo ningepata kitu fulani, ningepata. Yani unakitafuta. Mke mwema mwenye akili, hata kama hujui kukipika, tafuta mwanamke mwenzako anayejua kukipika, akusaidie, akufundishe ili uboreshe ndoa yako. Nasema tutafute kuboresha, tutafute kujenga, wala sio kubomoa. Wewe unakaa ni yule yule wa siku zote. Sisi kwetu tulipozaliwa, huko tulikozaliwa, tunapikaga nyama dakika 10. Dakika 10 nyama haijaiva. Juzi juzi tulikuwa kwenye msiba, mshirika alikuwa amefiwa. Mimi naendaka saa nyingine kwenye mikutano ya majamii kule nijifunze tu, nijue kinachoendelea. Sasa wanawake, nikakaa mimi nikajiunga hapo, maana hawaniruhusu kupika, lakini nikajiunga hapo. Wasema mama, wewe usipike, kaa tu. Nikamwambia jamani, nipeni basi hata mchele niwe nachambua. Tukawa tunachambua na wengine hapo. Sasa wanawake vijana wanapika, wengine wanapika hapa, wengine wanapika hapa. Akatokea dada mmoja, nipeni nyama imekatwa katwa, imeoshwa, iko kwenye maji, nipeni vitunguu, nipeni. Wakamwambia mwenzetu, unapikaje? Mimi ndio napikaga hivyo hivyo.
Wakajaribu kumwelekeza, hana mpango. Mimi napikaga hivyo hivyo, nasema mwanamke wa WGI kubali kujifunza. Ndio maana tuko hapa tujifunze, ili yale usiyoyajua ujue. Na ndio maana niombe tukae hapa kwa umoja. Biblia inasema tazama jinsi ilivyo vema ndugu wakae pamoja kwa umoja. Unamfuata wa mjini, hivi keki huwa inapikwaje? Unaandika na kadaftari kako, unachanganya, unataka ya mayai matatu. Kama unapika ya mayai matatu, kipimo ni hiki hapa. Kama unapika ya mayai mawili, kipimo hiki hapa. Kama unapika ya yai moja, kipimo hiki hapa. Na wewe sio mchoyo kutoa ujuzi kwa mwenzako. Kuna watu hawajui kukaanga chips hapa. Kwani nasema uongo? Kwani nasema uongo? Sasa ukamfundisha kukaanga chips, kwani kuna dhambi? Sasa siku nyingine anamkaangia mume wake ka chips na kanyama ka kuchoma, anamwambia baba karibu. Hey, umepata wapi hii mke wangu? Usiseme nilikuwa najua. Na wewe sio muongo. Sema nimefundishwa kwenye idara ya wanawake. Haleluya. Tukubali kujifunza. Tunajifunza ili tuboreshe. Sio mume wako anakula nyama za kuchoma akienda kwa jirani. Azile nyumbani. Bwana mmoja tu anasema amina, wengine hamjui hata nyama za kuchoma. Ukichoma unaziunguza, zinakuwa chungu. Mke mwema sifa zake zimeelezwa katika Mithali, ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi. Soma, zitendee kazi. Usiwe na majibu mabaya, usiwe na kiburi, usiwe mkorofi, usiwe mtu unayetoa majibu ya kujeruhi. Kama mke wa Ayubu. Mke wa Ayubu alikuwa amezoea maisha ya raha, jaribu limeingia, anamjeruhi mume wake, mkufuru Mungu wako ukafe, ili abaki mjane, ili abaki sasa huru kuolewa na mwanaume mwingine. Hakuna biashara hiyo. Ng'ang'ana na wakwako. Ng'ang'ana na wakwako apendeze, nguo zifuliwe, anyoshewe, ale vizuri, mpe chakula kulingana na ulaji wake. Kuna mwingine yuko kijijini, mwanaume anapeleka chakula cha mjini. Unajua sisi tunakula kaka chakula kako hivi. Yaani unaenda kumlisha chakula cha mjini, yeye ni wa kijijini, bado unataka kuhudumie. Acha ukorofi. Kuomba, jiombee. Unajua wapi ulipokuwa unakosea? Nimesema mambo mengi sana. Kama ulikuwa unajua wapi umekosea, basi rekebisha. Chukua mafundisho. Lakini pia kwa wenye simu kubwa yanapatikana YouTube, andika Dr. Monicah Mbaraka. Utakutana mle na mafundisho mengi ya kutosha. Subscribe. Kijana yuko hapa, kama huelewi unajiungaje kwenye mitandao, yuko hapa, muone akusaidie. Umeweka bando, unachukua mafundisho. Maana uzuri wa kwenye mitandao yanakwenda kama yalivyo. Lakini umeshindwa sana, chukua vitabu. Kitabu cha ndoa shilingi 5,000, yamo mambo mengi, sina muda wa kuyamaliza yote. Tukuhubirije mwanadamu usikie? Tenda mema, naomba ndoa zipone. Maana ndoa zikipona kanisa limepona. Na ndoa zitahukumiwa. Kwa sababu watu leo wanavuruga ndoa. Viburi vimejaa, ujeuri, ukorofi. Wanabaki tu kudai haki sawa. Haki sawa unaipata wapi? Wewe simama kwenye matendo mema, Mungu atamtengeneza huyo baba. Baba Mungu, katika jina la Yesu, hebu jiombee. Mwambie Yesu akusaidie kuwa mke mwema. Msiwatese waume zenu, msiwanyanyase waume zenu eti kwa sababu ameokoka. Hawezi kukupiga, hawezi kuoa mwingine, hawezi kufanya chochote. Usimtese. Nasema msiwatese waume zenu, nasema msiwatese. Watendeeni mema, tuwatendee mema siku zote za maisha.
Yao. Hebu sema, Ee Yesu, Ee Yesu, nimelisikia neno lako. Uliniumba mwanamke, ukaniwekea na sifa, lakini sijakidhi viwango. Pengine nilikuwa sijui au nilikuwa ninajua. Bwana unisaidie, unirehemu, akili zangu uzipe kujua, ziwe na busara na hekima ya kutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Askofu wa jimbo yupo? Basi niombe kiongozi yote wa jimbo aje amshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe huu.